Amina, ukweli na uhakika. Naitwa Stefano Antoni Mgasa, ni wa mahali hapa kwa Lumala Magharibi.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu wa baba yangu Danieli, kwa kweli ni nabii muonaji au anayeona.
Ndio.
Mambo haya nimekuwa nikiyasoma kwenye maandiko, najiuliza sana, nabii anayeona. Mara wakamwendea nabii awaonyeshe punda aliyepotea. Jambo hili nilikuwa nikijiuliza, nabii anaonaje punda aliyepotea? Na walienda wakamuona kama alivyoelekeza alipo. Sasa nimeliona wiki hii.
Umeona wiki hii?
Haleluya!
Amina.
Nimeliona wiki hii kwamba kweli lipo.
Nini kimetokea kwenye maisha yako?
Wiki hii mwanangu anayesoma darasa la tatu alikuwa amepotea kwa sababu ya ile kulazimishana kwenda shule.
Unaona mwanaye alikuwa amepotea. Hebu tuone hiyo kitu. Ehe.
Baada ya kuwa nimempiga alafu nimemtisha kwamba usipoenda shule nitakufanyia kitu fulani ambacho aliogopa kwamba akirudi nyumbani nitamwadhibu kiasi hicho.
Eh?
Kwa hiyo ikampelekea yule mtoto kupotea katika mazingira ambayo hakujua. Nilikuwa kazini nikapigiwa simu, mtoto amepotea, hawajamuona tangu saa 1:30 jioni. Nilipofika wameshazunguka Lumala nzima yote, maeneo yote, mpaka Lumala Magharibi, Lumala Mashariki, yote tunazunguka mpaka saa 4 za usiku hatujamuona, tangu saa 1 mpaka saa 4 za usiku hatujampata.
Wote huko hamjamuona. Mlianza muda gani kumtafuta? Mpaka saa 4 hamjampata. Ehe.
Mwanamke akaniambia nimpigie simu baba nimweleze hii hali halisi iliyopo. Kwanza yani kama vile nilikuwa nimefunga, maana nilikuwa namwambia nimechanganyikiwa, sasa mtoto hatujamuona mpaka sasa hivi, nimueleze nini? Niache kwanza. Akanisisitiza, akanisisitiza. Mwisho wa siku nikachukua hatua, nikampigia simu baba wakati huo wa usiku. Baba, mtoto alikuwa na matatizo ya shule, nilimlazimisha, mwisho mtoto amepotea, hatujui alipo na ni usiku, tumeshazunguka Lumala yote, Lumala Magharibi na Mashariki, hatumuone. Baba akaniondolea hofu. Cha kwanza akasema usiwe na hofu, kwa nini unatangulia kuogopa? Basi akanieleza mambo mengi yaliyonifungua kutoka kwenye hali ya hofu, na akaniambia Mungu malaika wake wako wanamlinda alipo. Akaanza kuomba pale pale alipoanza kuomba, baba akaniambia, ninapoendelea kukuombea hivi mwanao yuko sehemu fulani. Akaanza kunielekeza alipo.
Eh?
Usiku huo huo baba akanieleza, akaniambia mtoto yuko mahali ambapo kuna eneo kama mgahawa fulani hivi, lakini ni barabara ambazo inaenda Msumbiji na kuelekea Pasiansi.
Maeneo taja sasa, maeneo gani?
Kwa hiyo yupo pale amekaa, ni usiku giza, amejificha kwa sababu ya umemwogopa, amekuogopa. Kwa hiyo nenda hapo hapo utamkuta hapo hapo alipo. Na hapo hapo nilikuwa na mke wangu na dada yake.
Ulikuwa na mke wako?
Niko na mke wangu na dada yake, tumekutana pamoja sasa baada ya kuzunguka Lumala nzima, tumeshazunguka tumpati. Sasa tumekutana, ndio nikampigia simu baba na baba akanipa maelekezo haya hayo. Tukaondoka pamoja na mwanamke mama yake na dada yake, tukafika mpaka mahali pale pale alikotuelekeza, ndipo tulipomkuta mtoto. Jambo ambalo nilishangaa sana kwamba kumbe yapo ambayo yanaandikwa kwenye maandiko. Yapo.
Amina, amina.
Aminini, tunaye nabii. Nasema hivi, najivunia kuwa na nabii huyu anayeona. Na wewe mgeni, amini unaye nabii mwonaji na anakuona.
Ulimkuta pale pale ambapo mimi nilikuombea pale.
Pale pale alikonielekeza baba. Yaani kwa watu wa dunia anaweza akafikiri labda ni mambo sijui ya kidunia, sijui ya kinini, lakini hata kwa Mungu yapo. Jinsi unavyoweza kwingine duniani, kwa Mungu ni zaidi.
Umeshangaje baada ya kukutana hilo tukio, umeambiwa nenda, alafu unakutana pale? Umeshtukaje moyoni mwako?
Nimeshtuka kwa sababu kwanza ni taarifa ambazo ulikuwa hujui kwamba mtoto amepotea au labda umemuona au yani kwa namna yoyote ile, na Nakumbuka nilikuwa na muda mwingi tumeonana hata usoni, kwa sababu kwa mara ya mwisho nilikuwepo Jumapili hapa na nikaondoka, hata sikuwepo katika ibada, nikaondoka. Kwa hiyo toka hapo hatujaonana wala hauna taarifa zozote zile, mpaka nilipokueleza habari za mtoto kupotea muda huo huo, na unanieleza alipo na naenda namkuta hapo hapo alipo.
Na unamkuta. Na wewe chochote cha kwako nitakueleza kilipo ili ukione. Biashara yako nitakueleza ilipo. Madini yako nitakueleza yalipo. Mungu atanitumia ili ukaone kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo wewe mwenyewe umesha okay sawa, endelea.
Ushuhuda wa pili. Wakati wa wiki mbili zilizopita sikuwepo, nafikiri ndugu zangu mliniona nilikuwa nimesafiri nimeenda Musoma kwa ajili ya shughuli za nyumbani, lakini pale tulikokuwa kulikuwa na ushindani wa kivita katika ulimwengu wa roho. Nilirudi kwa baba hapa, akaniongezea nguvu ya ushindi katika lile swala ambalo limenipeleka. Tukiwa tumelala usiku, yule aliyekuwa adui yetu toka mapema, mimi na ndugu zangu, siku ya mkesha wa kuwaua maadui, mke wangu aliniambia niagize maadui wangu, nikamwagizia maadui wangu, akaja akaanza naye katika harakati za kuomba. Sasa wakati usiku tumelala, nikashangaa yule adui mmojawapo, huyo adui anapiga kelele usiku huo, anapiga kelele, ananiambia, anasema Lugela amekuja kuniua, amekuja na jeshi kubwa kutoka Mwanza, amekuja kuniua, amekuja. Akaanza kupigia simu watoto wake, anaambia Lugela amekuja na jeshi kubwa. Kule naitwa Lugela, jina la nyumbani. Amekuja na jeshi kubwa kutoka Mwanza, wako wanamiminika, yani mpaka ile yuko chumbani anatoa ile sauti ya kunigwa, wananimiga, ananimiga na majeshi yake, ananimiga na majeshi yake. Sasa mimi nikabaki kushangaa, mbona mimi nimelala huku tena, nilikuwa na baba mdogo huyu ndiye anasema nimekuja na majeshi na mimiga, anaongea live kama niko nimimiga na majeshi kutoka Mwanza.
Anaongea live.
Mpaka yule baba mdogo nilikuwa naye kitandani anamwambia, wewe huyu ndiye hapa amekuniga kutoka wapi huyu na majeshi? Ananiga huyu hapa ametoka na majeshi Mwanza. Madhabahu hii sio ya kuacha, zaidi tu tujiingize zaidi. Ni antena tu kuielekeza Shekinah.
Hawajui hawa.
Yupo Mungu mahali hapa. Na kama nilivyokwisha kusema, yupo Mungu. Mungu anapatikana.